Chama cha Ukombozi wa Umma CHAUMMA kimeendelea kusisitiza msimamo wake wa kushiriki kikamilifu katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, kikitoa wito kwa watiania wake kuondoa hofu ya uwezekano wa vitendo vya uonevu vinavyoweza kuvuruga ushindani wa haki. Akizungumza wakati wa zoezi la utoaji wa fomu za kugombea udiwani katika halmashauri ya manispaa ya Geita, mkurugenzi wa mawasiliano na taarifa kwa umma wa chama hicho John Mrema amesema hakuna sababu yoyote kwa wagombea wa CHAUMMA kuwa na hofu au kujiondoa kwenye kinyang'anyiro hicho kwa kuhofia kupokonywa ushindi au kunyimwa haki. Kwa upande wake, mkurugenzi wa sheria, katibu na haki za binadamu wa CHAUMMA Esther Fulano amesema chama hicho kimejipanga vyema kushiriki uchaguzi huo kwa lengo la kushinda na kuleta ushindani wa kweli katika uongozi wa nchi. Chama hicho ni miongoni mwa vyama vya upinzani vinavyoendelea kujiimarisha kuelekea uchaguzi wa mwaka 2025 kwa kuhimiza ushiriki mpana na maandalizi ya mapema kwa wanachama wake.
Tumeshiriki chaguzi tangu mwaka 95. Hapakuwa na reform. Sheria zilikuwa hizo hizo. Wasimamizi walikuwa hao hao. Tumewahi kufikisha wabunge wa upinzani 112 kwenye taifa hili. Madiwani 1600 na sheria reform hazikuwepo. Kwa saa nyingine hii hofu inayotengenezwa ya reform, ni kweli CHAUMMA tunataka reform, lakini reform peke yake hazitoshi. Ndugu zangu, Zanzibar walifanya hilo kosa mwaka 2016, wakasusa uchaguzi upinzani. CCM ikashinda viti vyote mpaka Pemba ambako ilikuwa haijawahi kushinda tangu mwaka 95. Wakasema okay, wanataka reform. Ndio walienda kutengeneza ile sheria mpya ya uchaguzi ya Zanzibar ambayo leo inasema Zanzibar zinapigwa kura siku hizi. Siku ya kwanza wanapiga watumishi wa serikali, polisi, wanajeshi, KMKM wanapiga kura siku ya kwanza. Zinahifadhiwa wapi? Hakuna anayejua. Na hizo kura zinapigwa kwenye makambi. Sasa wewe uko kwenye kambi la jeshi, unaweza ukapiga tofauti wakati unajua inahesabiwa pale pale kwenye kambi na inalala pale siku nzima. So wanahesabu wakiona kwamba kuna zimepungua, watawaita tena waambia njooni mpige upya usiku. Hakuna wakala. Ndio reform walizoleta Zanzibar. Kwa hiyo sisi hatutaki reform za aina hiyo, tunataka reform ambazo zitatuhakikishia tukishiriki uchaguzi kura inakuwa na thamani. Lakini kamwe tusikimbie uchaguzi. Kenya, Raila na nguvu yake yote, Raila Odinga, si mnafahamu alivyo na nguvu, lakini hajawahi kukimbia uchaguzi, alikuwa anapambana nao. Zambia leo tunasema wana rais wa upinzani Hichilema amegombea mara 6, mara ya 7 ndio akashinda urais. Hivi angekata tamaa ile mara ya 7 akaondoka, si ndio ingekuwa mwisho wa safari? Nani anajua mwaka huu ndio mwaka wetu? Nani anajua? Sasa kusema tukazuia uchaguzi, tuliwaambia haiwezekani. Duniani kinachozuia uchaguzi ni vita. Ndio maana viongozi wa dini wote wanalalamika, wanataka reform, lakini hawavuki kwenda eti kuzuia uchaguzi. Hakuna. Wanasema tukaombee uchaguzi ukawe wa amani, si ndivyo mnavyowasikia? Mmemsikia mmoja akisema tukazuia uchaguzi? Hayupo, kwa sababu wana utimamu. Duniani huwezi kuzuia uchaguzi, dunia itakugeuka. Tukasema hapana, kuwasusia CCM ni kuhalalisha wakawe wenyewe, watahesabu kura wenyewe, na mnawanyima wananchi haki. Wananchi wetu wameshateseka sana. Tunataka leo tukawaambie tena rudini kwenye mateso miaka mingine 5. Alafu hiyo miaka 5 mtarudi mkawaambie nini?
Reform zimekuwa mbaya sana, hatuzitaki, tusogeze tena miaka mingine 5. Hawa wananchi sio wajinga.
Chama tumejipanga kwenda kushinda uchaguzi, tuna mikakati madhubuti. Ni kweli tunatamani kungekuwa kuna reforms, lakini reforms za uchaguzi hazijapatikana. Kwa hiyo inabidi tuandae mikakati madhubuti ya kwenda kushinda uchaguzi. Tunaenda kushinda vipi? Kwa sababu asilimia kubwa 2020 na miaka iliyopita sio kwamba watu walishindwa kutangazwa kwa sababu ya reforms, kwa sababu ya sheria zetu mbaya, kutokuwa na mikakati madhubuti ambayo ilisababisha mapolisi waliingia na kura za wizi, walimu waliingia, wasimamizi waliingia na kura za wizi na kadhalika. Fujo zilifanyika zikasababisha watu wetu kushindwa kutangazwa. Kwa hiyo tunajiandaa na mikakati madhubuti ya kwenda kudhibiti uhuni na wizi wa CCM ili tuende tukashinde majimbo pamoja na kata zetu. Kwa hiyo nawatia moyo ya kwamba msikate tamaa. Kama tumeamua kwenda kupambana, tujivike mabomu.